Ruto katika mkutano wa ushirikiano wa Afrika na China FOCAC leo nchini China alikutana na viongozi wa Afrika kujadili masuala ya ushirikiano baina ya Kenya na China na pia azimio la kuteuliwa kwa Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga kwa nafasi ya wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika. Hii hapa taarifa kamili.
Mkutano wa tisa wa ushirikiano wa China na Afrika ulianza rasmi leo mjini Beijing, huku Rais Ruto akiwa miongoni mwa viongozi wa Afrika waliohudhuria. Katika mkutano tofauti, viongozi wa Kenya walikutana na marais Faure Gnassingbe wa Togo, Paul Kagame wa Rwanda, Umaro Sissoco Embalo wa Guinea-Bissau, Mahamat Idriss Deby wa Chad, Hakainde Hichilema wa Zambia. Mkutano hiyo ilikuwa na lengo la kuangalia manufaa makubwa kwa nchi hizo. Rais William Ruto alieleza kujitoa kwa Kenya kwa kuimarisha uhusiano wa masuala ya bilateral na mataifa haya kwa faida ya pamoja ya wananchi. Alisema Kenya itachunguza fursa ya kuongeza uhusiano wa kidiplomasia, biashara na mahusiano ya watu kwa watu mataifa ya bara hili ili kuimarisha mwingiliano wa ndani ya Afrika na biashara. Rais Ruto alisisitiza kwamba wanafanya kazi pamoja na nchi nyingine kutelekeza mageuzi katika Umoja wa Afrika na kuhakikisha kwamba inafaa kuwa ajili ya kutumika bara hili bora zaidi. Alibainisha kwamba Tume ya Umoja na Afrika ni taasisi muhimu ya Umoja wa Afrika na inahitaji uongozi wenye ufanisi na uzoefu. Rais Ruto alijulisha viongozi kwamba Kenya imewasilisha uteuzi wa Raila Odinga kwa nafasi ya mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika kwa sababu yeye ni mzungumzaji mzuri wa Afrika, shujaa wa miundombinu iliyounganishwa na amani na usalama barani. Yeye ni mtu anayefaa kwa nafasi ya mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika. Diana Nashipae, Runinga ya KU.